Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 14, somo linasema nguvu za uadilifu kujaribiwa. Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa kwa kupamba hekalu. Zaburi 144 mstari wa 12. Tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Asubuhi hii tunapokuja kwa ajili ya kujifunza maandiko yako, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Tabia na mienendo ya vijana vina uwezekano mkubwa wa kudhihirishwa katika utu uzima. Unaweza kuukunja mti mchanga karibu katika kila umbo unalochagua, na kama ukibaki na kukua kama ulivyoukunja, utakuwa mti uliopindika na utaendelea kubaki katika umbo ulioutengenezea daima. Unaweza ukajaribu kuunyoosha baada ya miaka mingi ya ukuaji, lakini jitihada zako zote zitakuwa ni bure. Daima utakuwa ni mti uliopindika. Hivi ndivyo zilivyo na akili za vijana. Zinapaswa kuelimishwa kwa uangalifu na uzuri utotoni. Wanaweza kulelewa katika mwelekeo sahihi au usio sahihi, na katika maisha yao ya baadaye wataifuata njia ambayo walilelewa utotoni. Tabia zilizoundwa ujanani zitakuwa kwa ukuaji na kuimarika kwa nguvu, na kwa ujumla zitakuwa vivyo hivyo zikiendelea tu kuwa imara. Tunaishi katika zama ambayo karibu kila kitu ni cha bandia. Kuna uthabiti na uimara wa tabia mdogo mno, kwa sababu mafundisho na elimu ya watoto tangu utotoni ni ya juu juu. Tabia zao zimejengwa juu ya mchanga. Kujikana nafsi na kujidhibiti havijaundwa katika tabia zao. Wamelelewa kizembe na kudekezwa mpaka wameharibikiwa, wasifanikiwe kufanya chochote maishani. Kupenda anasa kunatawala akili zao na watoto hubembelezwa na kuingizwa kwenye uharibifu wao. Watoto wafundishwe na kuelimishwa kiasi kwamba watatarajia majaribu na kutumainia kukabiliana na matatizo na hatari. Wanapaswa kufundishwa kujitawala wao wenyewe na kushinda vyema matatizo. Na ikiwa hawatakimbilia hatari kwa makusudi na kujiweka wenyewe katika njia ya majaribu bila sababu, ikiwa wataepuka ushawishi mbaya na jamii mbaya na kisha kulazimishwa bila kuepukika kuwa katika kundi la hatari, watakuwa na nguvu ya tabia ili kusimama kwa ajili ya kanuni iliyo sahihi na zitunzazo. Na watatoka katika nguvu za Mungu na maadili yao yasiyo na doa. Ikiwa vijana ambao wamelelewa ipasavyo watamfanya Mungu kuwa tumaini lao, nguvu zao za kimaadili zitastahimili jaribu lenye nguvu zaidi. Kama wazazi wangeweza kuamshwa ili kutambua wajibu wa kutisha ambao uko juu yao katika kazi ya kuwaelimisha watoto wao, muda wao mwingi ungetolewa kwa maombi na kuepuka maonesho yasiyo ya lazima. Wangetafakari na kusoma na kumwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya hekima na msaada wa Mungu, hivyo kuweza kuwalea watoto wao ili waweze kukuza tabia ambazo Mungu atazithibitisha. Hivyo kuweza kuwalea watoto wao ili waweze kukuza tabia ambazo Mungu atazithibitisha. Wasiwasi wao haungekuwa kujua jinsi watakavyoweza kuwaelimisha watoto wao ili kwamba waweze kusifiwa na kuheshimiwa na ulimwengu, bali jinsi watakavyowaelimisha namna ya kuunda tabia nzuri ambazo Mungu anaweza kuzifurahia.
Utasoma katika Testimonies for the Church gombo la 3 ukurasa wa 143 hadi 145. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo nguvu za uadilifu kujaribiwa. Tuombe. Asante Baba mwema kwa kutufundisha namna ya kuishi pamoja na watoto wetu. Tunaomba Roho wako mwema akatusaidie kuyaishi sawasawa na wewe upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu